Kweli baada ya kujificha katika ile meli, mimi na mwanangu Omari mtoto wa Mbagala, kweli tutafuta chimbo la maana, chimbo la kibabe. Kweli tumetulia kama muda wa siku 6 hivi. Baada ya siku 7 vyakula ambavyo tumepanda navyo kwenye meli, vyakula vikawa vimeisha. Mwanangu akanishauri, akaniambia, mwanangu, sio tukafana njaa humu, kama ikiwezekana twende pale tulipoingilia katika ile mfuniko tuliofunua tukagonge ili tutoke. Mimi nikamwambia mwanangu, tuombe Mungu, kama meli haijatoka hapa bandarini basi sio riziki yetu, na kama meli imetoka ipo kwenye mikondo ya mbali basi itakuwa riziki yetu. Tuombe Mungu sio tukafana njaa humu. Kwa hiyo tukatafuta kichuma tukaenda pale katika ule mfuniko tulioingilia, tukuta mfuniko umefungwa. Tukachukua chuma tukaanza kugonga, tumegonga muda kama masaa 6 hivi. Kweli dakika ya mwisho mfanyakazi wa kwenye meli mmoja akawa anapita katika mazingira yale, kasikia makelele, watu wanagonga gonga. Kweli dakika ya mwisho mfanyakazi wa meli kafungua mfuniko akaja kututoa mimi na mwanangu. Kweli moja kwa moja akatupeleka kwa kapteni, kapteni wa meli. Kapteni wa meli akaamuru kwamba sisi inabidi tufanye nini? Tuoge. Tukaoga nini, tukabadilisha nguo, tukawa safi. Akatuuliza kapteni, "How many are you in my ship?" Yaani mpo wangapi kwenye meli yangu? Sisi tukamjibu we no no. Kweli kapteni akasema bwana, akaamrisha wafanyakazi wake, akamwambia bwana, sikilizeni. Mimi siamini kama wapo wawili kwenye kai meli. Cha msingi nyinyi bwanangu, nendeni mkatafute kasa chini, kaangalieni. Kweli kufika kule kutoka wabongo sita, wakaja nao pale wabongo sita, na wabongo sisi tulivyojificha katika ile meli hatujaonana nao, na kila mtu alijificha kwenye chimbo lake. Kweli dakika ya mwisho wabongo nao wakaoshwa nini, wakaogeshwa nini fresh, wakabadilishwa nguo nini, mpango mzima. Sasa yule kapteni wa meli akaniuliza mimi, bwana, tell your brother where are you going? Muona bwana, mimi nikabidi niwaulize ndugu zangu, bwana kapteni anatuuliza mnaenda wapi? Mimi nikamwambia bwana kapteni, see we are going in Europe or America, tunaenda Marekani au Ulaya. Kapteni akasema bwana, this my ship is not going Europe, it is not going America. Hii meli yangu haiendi Marekani, haiendi America wala haiendi Ulaya. This my ship is going Australia. Tell your brother. Kweli dakika ya mwisho mimi nikamwambia ndugu zangu, mmemsikia kapteni anavyosema kwamba hii meli haiendi Amerika, haiendi Ulaya, hii meli inaenda Australia. Wale wanangu akaniambiaje, mwambie kapteni, the way ship is going, the way we are going. Yani meli inapokwenda ndipo sisi tunapokwenda, sisi mabaharia. Kweli dakika ya mwisho mimi nikamwambia kapteni, we going the way are you going? Yani tunakwenda kule unapokwenda. Kweli dakika ya mwisho kapteni akatuambia, bwana sikilizeni, the way you come in my ship, the way you gonna go out in my ship. Yani jinsi mlivyoingia kwenye meli yangu ndio jinsi mtavyotoka kwenye meli yangu. Australia is border strong control, yani ni ulinzi mkali sana Australia. Na vile vile meli hairuhusu kubeba wageni kupeleka katika nchi nyingine yoyote, meli inashtakiwa, inafungiwa. Kwa hiyo cha msingi nyinyi mkifika Australia, tukifika inabidi nyinyi mutoke katika meli kama mlivyoingia. Kwa hiyo mimi nikawapanga ndugu zangu, ndugu zangu wakanielewa kweli, tukaachiwa mle katika ile meli. Tukawa ile tunasaidia saidia usafi katika ile meli, mazingira ya kazi kazi ndogo ndogo. Kweli dakika ya mwisho tumeingia Australia mwanangu, saa 9 usiku mwanangu. Mimi nikiangalia nakuta magorofa kama yale, mzangu mitaa inawaka, nikasema mwanangu sio poa. Kweli kapteni alikuwa na roho mbaya kusema kweli. Mavumba sijajua. Sijui kutokana na ile dawa tulipewa kule kwa mganga, kwa sababu mimi mganga kama alivyoniambia, ile dawa yangu iliza alonipa ile, au sio bwana, nikikutana na changamoto yote napitia ile ilizi inabidi niibonyeze. Kweli nikaa nikikutana na kapteni akitaka kuniuliza maswali mimi naibonyeza ilizi. Kweli kapteni akawa ile baada ya changamoto inageuka inakuwa fursa, kama alivyosema yule mganga wetu wa South Africa ambao ametuganga. Kweli dakika ya mwisho kufika pale kapteni akatugea si dola 200 200, akatuambia jamani, sikilizeni, mkifika pale bandarini nyinyi hamtoki. Sheria inasema nyinyi wote inabidi tukukamateni tukupelekeni wapi? Serikalini, ili mrudishwe katika nchi mlizotoka. Kweli dakika ya mwisho kila mtu inabidi aingie kwenye maji, aogelee atoke nchi kavu. Kweli meli mwanangu tunaona kama bandari ile kule. Kweli dakika ya mwisho mwanangu Lomani mtoto wa Mbagala kapata boya. Mimi nikatafuta dumu la lita 20 nikalifunga, nikafunga na kamba, nikalifunga kwenye luksi ili mradi lisiniporonyoke. Kweli dakika ya mwisho tukaelea mzee moja kwa moja mwanangu, nikaibuka pembeni ya bahari. Kufika pembeni ya bahari mwanangu, dakika ya mwisho mwanangu Omari hapa ndo nipoachana naye hapo. Mwanangu Omari kaibukia kwa kule, mimi nimeibukia kivyangu, kila mtu ile kivyake, tumepoteana hapo. Yani kila baharia kaibukia kivyake. Afu hayo maji mwanangu ya baridi sio mchezo, ukifanya masiala mwanangu unaganda. Kweli dakika ya mwisho mwanangu mimi nikaona "Ah, hii sio poa." Nikabadilisha nguo, mzee nikavaa zile nguo ambazo niliziweka katika mfuko wa plastiki, yani mfuko wa nailoni. Zile nguo zote nikazivua nikazitupia kule, nikavaa zile nguo ambazo kavu. Kweli moja kwa moja nikaanza kutafuta barabara kuu sasa. Kweli mzee nikatembea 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 hiyo usiku kwa usiku nakwambia baharia mwanangu. Mzee nikafika barabara kuu, kufika barabara kuu Mzee mfukoni na dola 200 nakumbuka mzee kapteni katugaia kila BAHARIA ambao katukuta kwenye meli. Kweli mzee nikaanza kutafuta taxi. Kweli mzee kutafuta taxi, kweli mavumba taxi moja ikasimama, akaniuliza mzungu, "Where are you going?" Nikamwambia, "Put me in the night club." Yani nipeleke katika klabu. Kweli bana yule mzungu mwanangu na taxi kanichaji dola 30. Katika 200 nikabaki na dola 170. Kweli moja kwa moja mwanangu mpaka night club. Kufika night club mwanangu sio mchezo kuingia hapo baba, nikakuta wazungu kama wote, afu watu weusi tulikuwa wachache kama watatu hivi. Afu wale watu weusi wenzangu mwanangu maisha yao hapo juu. Yaani ukiwacheki uweze kuwasogelea. Sema mwanangu nilipoingia pale katika ile klabu, wazungu wote wananiangalia mimi mwanangu, si unajua mtu mweusi nipo peke yangu, yani tupo wachache. Umeona bwana, yani wazungu wananishobokea kila mtu ukimcheki nini ananitizama mwanangu ananitamani awe karibu na mimi. Afu mimi nikawa sina habari, nikachukua mvinyo, nikanunua nikakata noma kwanza kidogo ile aibu. Kwa nikaanza kujirusha mwanangu mandebe mzee ile. So unajua nishaingia mbele mzee, nimesahau shida dakika kadhaa. Kweli dakika ya mwisho mwanangu sio poa mwanangu. Ah, nikacheki nikaona hapa mimi mwanangu mimi nitachacha hapa. Kile nikichezesha nini nikichezesha nikalikuta mama la kizungu mwanangu limetulia, jitu zima jimama fulani hivi. Nikasema mimi mama huyu naruka naye. Kweli nikajisogeza kwa sababu ni mama nimeona kama ana stress fulani, nikatulia kwenye kiti. Nikasogeza kiti mpaka pale na mimi mwanangu nikatulia nikajiweka. Nikamuelekeza mama shida zangu, bwana mimi nimetoka zangu Afrika na hapa nilipo unavyoniona hapa nimeingia sasa hivi na masaa kama 12 na mpaka dakika hii mwanangu mimi sina msaada wote, mama bi mkubwa nisaidie. Bi mkubwa akaniambia kwani wewe unachokiongea cha kweli? Nikamwambia mimi cha kweli, usinione hivi. Sasa kutokana na pale mimi nilivyoona kwamba watu weusi wachache, yule mama akabidi ashoboke, na mimi mwenyewe kumbuka na ilizi yangu nilipewa kule Durban Natali na mganga ya kupandia kwenye meli. Ile ilizi mwanangu kati natoa maelezo kwa yule mama akawa naibonyeza ile ilizi. Kweli mama akanielewa, akaniambia mwanangu subiri hapa. Kumbe yule mama shughuli zake ilikuwa kazi yake msimamizi wa usafi katika ile klabu. Yule mama mwanangu akanichukua akanipeleka mpaka kwake. Kweli story.